Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wa wapi sasa? Maana kwa tunajua kwamba HANSTONE alikuwa asainiwe WCB, tumuite HANSTONE wa wapi?
Stone.
HANSTONE kama HANSTONE.
Stone, Stone Boy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, leo kwa mara ya kwanza najua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia unapambana kufika kwenye level ambao pia baadhi ya wasanii tayari wameshakuwa wakubwa na kwenye peak, wamekuwa nominees kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Na tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwa mara yako ya kwanza.
Yes, cha kwanza licha ya kuwa msanii pia mimi ni shabiki wa wasanii wenzangu. Nipo hapa kama msanii pia na pia kama shabiki. So nimekuja kuangalia nini kinaendelea. Yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Sawa, mategemeo wengi waliona labda watamuona HANSTONE kwenye shughuli tofauti tofauti, lakini imekuwa kuna ukimya mkubwa sana hasa kwenye muziki wako. Umekuwa ukiachia tu project kama bila kusema chochote, lakini wengi wanataka kufahamu mashabiki zako, HANSTONE yuko wapi? HANSTONE anafanya nini? Yeah.
Yes, niko hapa na pia nitakuwepo na nitaendelea kuwepo, but
Kwa nini hatupati official project?
vingi vizuri vinakuja. Official project next after Ramadan.
Okay.
Yes, so now tuipishe kidogo Ramadhan na vitu vingine tu, vitu vizuri vinakuja.
Sawa, muda mrefu haujaimba, so unapanga kuja na album, EP au nini kwa mashabiki wako ambao wanakusubiri kwa muda mrefu?
Kuna album inafuata nahisi siwezi kusema lini.
Okay.
Pia kuna single project international only, no Bongo Flava.
Okay.
Now nimesitisha muziki huu. Nitakuwa nafanya mara moja moja, lakini I focus on international music.
International.
Yes.
Okay, mimi nahisi tu tukagusia HANSTONE sio mtu wa yani kujihusisha sana kwenye labda event hivi sehemu kujitokeza tokeza, ni sio mtu wa hivyo. Kwa nini HANSTONE ipo hivyo?
Kwa sababu nahisi sio ni mtu wa kujitokeza, ila si wakati rasmi, labda naweza nikatokea, lakini si kama navyoweza kuhitaji kutokea. Lakini itapokuwa wakati rasmi nitatokea sana, nitahudhuria sana shows, everything. Yes.
Kazi nzuri ndio kitu pekee kilichomtambulisha HANSTONE, lakini sio kama vijana wengi sasa wanaingia katika industry wamekuwa kutafuta namna nyingine ili waweze kukuza jina lao.
Sure.
Wewe unahisi njia hii labda kwa upande wako unaichukuliaje na unaionaje?
Mimi siamini sana hicho. I believe in good music. Ndio maana hata nahisi hata napoweza kuwa kimya, mashabiki zangu bado wana hope sana mimi, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kinaniweka zaidi ya muziki. Yes, so tusubiri tu vitu vizuri vinakuja. Ningependa pia support ninavyoiona hapa na hata napofanya projects zifuatazo, tuendelee kusapotiana hivi.
Okay, sawa. Swali langu la kwanza ambalo nimekuuliza umesema kwamba sasa hivi tumuite HANSTONE kama HANSTONE. So HANSTONE wa fulani HANSTONE. So far unafanya na nani kazi sasa hivi?
Yes, on my next project utapata kutambua kila kitu. Kuna baadhi ya vitu nimejaribu kuelezea au an exclusive interview nitajaribu kuongea hapa. Leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia tuzo na vitu kama hivyo.
Okay, wa maneno yaliendelea kwamba HANSTONE ulikuwa, yani tuseme tu HANSTONE ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika muziki wa Tanzania, lakini ilikuwa kimya sana baada ya kutetesi za kusema labda anaenda kusajiliwa WCB, mwisho wa siku kusema umejitoa, na mpaka sasa hivi tunaona kama vile umerudi chini kidogo. Unahisi inachangia ama ni kuna ukweli ndani yake?
Mimi siamini chochote, mimi naamini muziki mzuri. Kwa hiyo lakini siwezi kuongea, sijakuja kwa sababu hiyo, sema uongo. Sijajiandaa kuongea chochote kuhusiana na mtu yoyote zaidi ya tuzo na vitu vingine vya muziki wangu.
Okay, tulitegemea kumwona HANSTONE naye akishiriki kwenye hizi tuzo. Imekuwaje haupo?
Yeah, this year inshallah.
Next year.
Next year, yes. Baada ya kufanya project zangu mwaka huu na mimi next year tutakuwa vipengele vingi zaidi.
Unaichukuliaje mtu ukisikia anasema HANSTONE ana ego?
Sidhani kama kuna mtu anajua vizuri kama anavyojua.
Okay.
Sidhani.
Na hizi story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba HANSTONE kimemtoa WCB kwa sababu ya ego, kiburi kingi, dharau ndio imemfanya atoke WCB. Ameona kama anacheleweshwa. Hii ikoje?
No comment.
Kuna msanii yote umempigia kura au uko kwenye kipengele au uko kwenye kipengele chochote? Nani ambao umempigia kura labda tungefahamu?
Wasanii wote wanafanya vizuri. Siwezi kusema nani, ila mimi sikuwa sana kwenye hivyo mtandao kujua sasa aina hiyo inakuwaje, lakini nipo hapa. Nitawapongeza hata kama sitapigia kura, nitawapa hongera yao inshallah.
Na hizi rumors zinazungumzwa kwamba HANSTONE hana maelewano mazuri na his producer S2kizzy.
Okay, swali namba ya mwisho. Next project nimefanya na producer S2kizzy.
Wait.
Okay, so mko vizuri, hamna maneno.
Yeah, it's my brother is the kids.
Okay. Sawa. Haya maneno yanatoka wapi sasa?
Poa, asante.
Bana, Tanzania Music Awards tupo na fresh. Bana, TMA tuko na Mwijaku. Mwijaku salama.
Bwana nashukuru kwanza, nashukuru sana. Kwanza nimefurahi kuona waandishi mmetoka kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo mnaonyesha uzalendo. Unajua uzalendo unaonyeshwa na nyinyi wenyewe. Leo wingi mliojitokeza mnaonyesha kweli mnadhamiria kupeleka gurudumu la muziki mbele. Hongereni sana waandishi.
Shukuru sana. Tuanzie hapa. Leo ni usiku wa tuzo na unategemea kitu gani Mwijaku? Kwa sababu kuna wasanii wameshaanza kutamba.
Wewe umeweka nyimbo kwanza? Nyimbo ipo
Nyimbo wapi?
katika tuzo.
Bana, mimi sikuwepo. Nilichelewa.
Lakini haujawahi kutweet kuzidisi tuzo.
Hapana.
Nashukuru. Sasa hawa ndio mfano wa wasanii. Alichelewa lakini anaziheshimu tuzo na kavaa suti yake kaja hapa na kusupport. Naonyesha, umeonyesha jinsi gani wewe ni mshindani wa kweli. Mshindani wa kweli unakuja kuangalia watu unafanya nao kazi.
Uko sawa.
Kikweli? Sasa huyu ndio maana, huu ndio mfano wa wasanii. Umeona yupo kwenye Twitter lakini hajawahi kuondoa pumbavu kuhusu.
Ni kwamba dongo kwa ambao wanazungumzia vibaya tuzo sasa.
Usemi dongo. She, huwezi kujiita mimi mshindi kama huruhusu kushindana na wenzio. Huwezi kusema mimi nimevuka tuzo fulani wakati huonekani kwenye tuzo. Na ukiona mtu hajakubali kuingia kwenye tuzo hizi, tunajua tuzo zake zote anachukua ndani na nje zina makando kando. Kwa nini zina makando kando? Maana yake wameshazoea kuingia kwenye tuzo alafu wanazunguka mlango wa nyuma, wanatoa malungula, wanatoa rushwa, wanapokea tuzo. Kwa sababu hii ni serikali. BASATA utamshika nani? Kwa hiyo tayari hapa walishaona hii ni ngumu. Hata tukipeleka nyimbo hapa tutashindwa kuzunguka mlango wa nyuma kuweza kuhiti kuchukua tuzo, wakaona hapana. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu tuzisapoti tuzo, tuzisimamie tuzo na tuisapoti serikali. Sawa.
Kwa sababu nilitaka sana na sikuipata. Yeah, kwa hiyo nikaona sasa labda nahitaji vitu vingine tena.
Tuzo hizi hapa kuna wasanii wengi sana ambao wamekama wamezitenga hivi, wamezikataa hizi tuzo na wakaamua kabisa kujitoa, wengine ambao walikuwa kwenye nomination na wakaamua kujitoa. Blue, kama wewe hizi tuzo ulivyoziona wewe zina kasoro gani, ama wale wasanii ambao wamejitoa unadhani ni kisa ni kipi ambacho wamekiona ndio maana wakafanya hivi?
Mi siwezi kujua sababu zao wenyewe kwa nini wamejitoa, lakini mi nafikiri wamekurupuka sana kwa sababu ni wamefanya kitu cha haraka, kwa sababu unaona tofauti ya zile za mwanzo na hizi. Kwanza kuna distance hapo, alafu kingine watu wanajua kabisa kama tunaanza upya ujue. Kwa hiyo sasa kwanza tunaanza, alafu ukijiweka pembeni utoi support haionyeshi picha nzuri, kwa sababu tunajua kuna wasanii ambao tuzo zimefanya wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo mimi japokuwa sina tuzo, lakini naamini kumpa mtu tuzo kuna saidia kumuongezea chachu ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa mimi kuhusiana na wale waliojitoa au labda kuna kasoro yote, mimi nafikiri ni mwanzo, inabidi tu supportiane sana, ndo kwanza huu mwanzo ndo kwanza unaanza vizuri. Kwa hiyo watu nafikiri mbele kama kutoka kuna wataika tu sawa.
Weka sawa.
Kama legend, labda kitu gani cha msingi ambacho kinapaswa sasa hivi kwenye tuzo hizi ambazo sasa hivi zimeanza siku ya leo?
Kwa mimi nimefuatilia pale, nimeona tu hakuna issue yote mbaya, lakini nafikiri sio kama najipakulia nyama, lakini waweke tuzo za heshima babu. Yani kuna wale wengine wanahitaji hata kushindana mtu.
So you mean kwamba Baisa anahitaji heshima yake?
Sijui, ila kuna watu pia wanahitaji heshima kitoa mimi. Yeah.
Basi sasa tukitoka hapo kwenye heshima hapo, leo kuna best hip hop artist of the year kama region, unadhani ni msanii gani ambaye ana deserve hii tuzo siku ya leo?
Wako wengi lakini katika hao wawili hapo kwenye Rapture na nani mwingine kwenye ile category wapo? Nani?
Kuna Nay ambaye tayari amejitoa.
Ni mwingine Lunya yupo kwenye nini? Rapture, Lunya namuaminia pia. Lunya yuko vizuri, amefanya vizuri sana. Rapture pia amefanya vizuri sana. Yeah, wamefanya vizuri wote.
Yupi hapo tunampa wewe tuzo? Legend anasema
Rapture apewe.
apewe Rapture.
Apewe Rapture. Ametengeneza nyimbo ambayo inaihusu jamii.
Ile nyimbo yake ya Lisa inaihusu jamii na tumeona wote imepokelewa kwa nguvu. Na yule dogo yani alikuwa anafanya nyimbo ya kuchana kutengeneza watu wengi kumpokea vile, anatakiwa apongezwe.
Yuko safi.
Yeah.
Okay. Sawa. Kulikuwa kuna mambo mengi juu ya tuzo kama ulivyosema kwamba ilikuwa ni mapema sana. Unafikiri ni sahihi kwa wasanii ambao tunaita A-list ama ni wakubwa kwenda viral katika mitandao ya kijamii, labda kutoa baadhi ya vitu ni kasoro kasoro vile na vile, kwa ukubwa ambao walikuwa nao, unafikiri ni sahihi?
Ndio kama nilivyosema kwamba sio sahihi, kwa sababu wale tunawahitaji pia kwenye support zao ili kujenga hizi tuzo ziwe kubwa zaidi. Kwa sababu hata hawa ambao unasema wamefanya hivyo, wao wana tuzo pia. Umeelewa? Kwa hiyo waache wenzao kwanza wapate, alafu ndio mambo mengine yatokee. Kwa hiyo mimi nafikiri wanachofanya sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku hii keki inatakiwa wote tuifaidi. Kwa hiyo ukisema unatia mchanga kwenye jambo fulani hivi ambalo ni fursa kwa watu wengi, ingia tu kistaarabu, rekebisha watu kijinsi unaona kujenga, unajua ile.
Okay. Sawa. Pia ikitokea A-list msanii mkubwa anasema kwamba ameamua kujitoa kwenye tuzo za nyumbani kwa sababu anahitaji sana tuzo za nje. Let's say wanasema challenge bora inaanzia nyumbani. Kwa msanii kujitoa na kutegemea tuzo za nje, kwa kweli unaionaje? Unaiweka vipi kama legend, mkongwe
Yaani anajitoa alafu anasubiri
za nje, let's say.
kwa sababu ya